Hey, mambo vipi mtazamaji wa TDL24 Media? Nikushukuru sana kwa kuendelea kuitazama TDL24 Media. Lakini zaidi basi karibu tuziangazie za kimichezo na burudani kupitia TDL News kwa siku ya leo ya Februari 19, 2023. Bana, kubwa zaidi mara baada ya Tanzania kuwakilishwa vibaya kwa siku ya jana, ambapo Simba Sports Club waliweza kukubali kichapo cha bao 3-0 pale kwa Mkapa. Hatimaye kwa siku ya leo tena katika kombe la shirikisho, Dar es Salaam Young African wanakwenda kuingia dimbani, wanakipiga dhidi ya TP Mazembe kutokea pale DRC Congo. Sasa kuelekea katika mchezo huu bwana, mengi yameweza kuzungumzwa kwamba ukiona mwenzako ananyolewa basi za kwako wewe na wewe anzaga kutia maji, kwa sababu akimaliza huyu na wewe utafuata. Sasa je, tunajiuliza maswali hapa kwamba kwa upande wa Dar es Salaam Young African vipi wanakwenda kuwakilisha vyema taifa letu ama inakuwa vipi? Lakini basi katika kuweza kutazama mchezo huu TDL24 Media tumepata nafasi nzuri pia kuweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African wenyewe wanaozungumzia vipi mchezo huu wa Yanga na TP Mazembe. Ikumbuke kwamba katika mchezo wa awali Yanga walikipiga dhidi ya FC Monastir kutokea pale nchini Tunisia, ambapo waliweza kufungwa jumla ya bao 2-0, na hatimaye kwa siku ya leo basi wanakwenda kuvaana dhidi ya TP Mazembe kutokea pale nchini Kongo, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 pale kwa Mkapa. TDL24 Media tupata nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa mpira hasa wa klabu ya Yanga hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, na hao wanapata nafasi nzuri hapa ya kuweza kuzungumza mengi kuelekea mchezo huo.
Sifuri. Sasa siku ya leo tupo hapa tunaenda kukutana na wadau kwa ajili ya kuzungumzia game ya Yanga, na hii ni Lushoto kama unavyoiona hivi. Yaani Lula imenyoka inaelekea namna hii hapa, afu tunaingia sokoni hapa na kuzungumza na watu moja mbili tatu na vipi ambavyo game ilivyo, na tunaelekea hapa ambapo kwa mara nyingine unapata fursa ya kuweza kukutana na watu kadha wa kadha ambao wanakwenda kuzungumzia game hiyo. Unajua mji ni mkubwa, lakini pia kila mtu ana maoni yake juu ya kile ambacho anakifahamu ama anakiendea kwenye habari nzima ya soka. Sasa kwenye habari nzima ya Simba ni kwamba Simba amekwisha kupoteza, lakini kupoteza kwa Simba bado nafasi anayo, kwa sababu ana game zingine kama nne mkononi ambazo atakapozitumia vizuri huenda anaweza akafanya kitu cha msingi na kuweza kufikia malengo ambayo amejiwekea yeye kama timu. Na mbali na hivyo ni kwamba Yanga anacheza na TP Mazembe, ambaye TP Mazembe inaonekana kuwa ni bora sana anapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mahali ambapo mara nyingi amekuwa akiwaadhibu wakubwa kama Simba ashaadhibiwa pale, lakini pia Yanga ameadhibiwa mara kadhaa pale. Sasa nini cha kufanya ni kwamba mimi na wewe hatujui, lakini kikubwa ni kwamba tunaelekea mahali ambapo unapata fursa ya kuweza kuona ama kusikia watu wanazungumzia nini juu ya game hiyo. Mimi kwa upande wangu sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kwamba nitawaelekea wadau kadha kadha waweze kuzungumzia hayo. Unajua kila kitu kinataka mtaalamu wake, na utaalamu unaanzia wapi? Utaalamu unaanzia pale ambapo unakijua kitu. Huwezi kuitwa mtaalamu kama ukijui kitu, na utaalamu unakuwa umelilei kwenye swala zima la kuweza kukizungumzia kitu kwa undani zaidi, sio juu juu kama ambavyo unaelewa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba lazima tukutane na watu ambao wanakuwa wanakijua kile ambacho tunakizungumzia hapa. Ni siku ambayo macho mengi na masikio mengi yanakuwa yameelekea kwenye habari nzima ya gemu ya Yanga dhidi ya TP Mazembe, na gemu hiyo ni gemu ambayo huenda inaweza ikatoa jasho watu kuanzia kwenye kuifuatilia, kwenye kupata matokeo, lakini pia kwenye game plan na kila kitu. Sasa mashabiki wanazungumza mengi, lakini mimi si shabiki hapa ambaye anaweza nikazungumza chochote, ila kikubwa ni kwamba naweza nikakusogezea kile ambacho kipo kwa siku ya leo kutokana na maoni ya wadau. So kitu ambacho naweza kuzungumza ni kwamba ni kuachie hapo na nikaribishe kwa ajili ya kwenda kuona ambacho kinaenda kutokea pale. Kama ambavyo jana umepata fursa ya kuweza kuona wale ambao wamezungumzia game ya Yanga, lakini pia na kuilink game ya Simba ambayo imechezwa pale jana. Sasa leo tunaelekea mahali ambapo wanaenda kuzungumzia game ya Yanga. Ni game ambayo itapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, ambapo atakutana Yanga dhidi ya TP Mazembe, na ni game ambayo ina amshaamsha nyingi kutokana na kile ambacho kimetokea jana, kwa sababu Mama Samia ameahidi mambo kadha wa kadha, na jambo kubwa ni goli moja milioni 5, lakini Simba ameshindwa kufanya hivyo. Sasa nataka niingie hapa nizungumze na mdau aniambie kwamba je, yeye anazungumziaje? Je, zile milioni 5 za Mama Samia Yanga ama Mayele anaweza kuziingiza pale Jangwani kwa siku ya leo? Bwana, inakuwaje? Huyu jamaa bwana, swala la mpira amesema kwamba kwa siku ya leo hayupo kivizuri kivyo kwa sababu ya biashara ambayo anaendelea nayo. Bwana, hakuna shida. Sawa. Babu, shikamoo.
Marahaba bwana.
Habari ya kwako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bendera.
Bendera.
Ndio.
Babu, wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Yanga.
Wewe ni Yanga. Jana jirani yako ameweza kupoteza kwa kipigo cha bao 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Unazungumziaje?
Mimi nazungumzia kwamba mimi sipotezi leo. TP Mazembe wanakula kichapo.
Katika rekodi ambayo unayo wewe kama Yanga ni kwamba hujawahi kubahatika kumfunga TP Mazembe, ni kweli si kweli?
Kweli.
Sasa unakuaje unatuahidi kwamba leo unaenda kumfunga TP Mazembe?
Mabadiliko nimeboresha kikosi.
Unaboresha. Kwa hiyo Simba kufungwa ni kwamba alikuwa ni mbovu ama aliotewa?
Anajua mwenyewe sasa.
Anajua mwenyewe. Sawa bwana, huyu ni babu anatuambia kwamba habari nzima ya Simba kufungwa anajua mwenyewe, sio kwamba Simba alikuwa mbovu ama alikuwa imara sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba Raja Casablanca yeye aliweza kumotea Simba pale kwa Mkapa. Ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kama kwa Mkapa hatoki mtu, hapa ni Lushoto ambapo alichakuwa kwa Mkapa hatoki mtu. Wapo wadau hawa hapo bwana, anazungumza na hii game. Bwana, mambo vipi?
Poa fresh mwanangu.
Bwana, jina nani?
John.
John. Bwana, wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Simba.
Wewe ni Simba. Kwanza pole sana kwa kuweza kupoteza siku ya jana na umeshindwa kuchukua zile milioni 5 za mama kwa goli moja. Lakini mbali na hivyo ni kwamba wapi ambapo Raja Casablanca amekuotea?
Raja Casablanca na Simba vitu viwili tofauti. Raja kawekeza, Simba hajawekeza kitu chochote.
Unaposema hivyo ni kama unamtia doa hivi Mo Dewji, mtu ambaye amewekeza pesa nyingi kwenye klabu ya soka ya Simba. Hiyo imekaaje?
Hajawekeza kitu pale. Hela Hajawekeza.
Hajawekeza. Kwani zile B20 hazijawekwa kweli pale?
Hamna kitu.
Hajaweka.
Kama angekuwepo hela asingemsajili mtu kama Sawadogo. Wachezaji ambao walikuwa hawana timu ndio wanaletwa kwenye timu.
Unahisi jana Raja Casablanca alishika wapi Simba mpaka kuweza kupoteza?
Aliwazidi kila kitu. Yaani sio kumshika popote. Yaani walikuwa wamemzidi kila kitu. Raja Casablanca yeye mwenyewe hata angehitaji magoli anayotaka yeye. Sio Simba amezuia, ila yeye ndo alikuwa anataka muda gani afunge, muda gani kwanza atulie.
Kwa namna moja ama nyingine tumeona kwamba Simba amekuwa na tabia ya kuweza kucheza mpira mwingi sana, lakini anakuwa anapoteza. Alivyocheza na Horoya alicheza mpira mwingi akapoteza, amecheza na Raja amecheza mpira mwingi akapoteza. Hii imekaaje? Ni kwamba mpo kwa ajili ya kucheza mpira mzuri ama mpo kwa ajili ya kutafuta matokeo?
Hamna, yani unavyocheza vile kama kujihami, kwa sababu unacheza kwako, sio kwenda kushambulia. Kwa hiyo mtu anajihami, ataonekana anacheza mpira lakini anachezea kwake.
Sawa, kwa namna moja ama nyingine leo ya Yanga anaenda kucheza na TP Mazembe uwanja ule ule ambao jana wewe umeweza kuuliwa pale ama umechinjiwa pale pale. Sasa je, unazungumziaje habari nzima ya Yanga?
Yanga leo nampa 30% ya kushinda.
30.
30 zilizobaki nampa Mazembe.
Kwa hiyo ni kwamba zile milioni 5 5 za kila goli za Maza zinaweza zikarudi kwenye mfuko wake vile vile.
Hazinarudi.
Kwa nini?
Unaangalia timu zetu yani hazijawekeza kwenye mpira bado. Unaangalia timu unazocheza nazo.
Sawa, kwa mantikio kama unazungumzia hivyo, ina maana Simba na Yanga awamu hii hawaendi popote, si ndio maana yake?
Hapa wanakamilisha ratiba.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana na asante sana kwa wakati wako, kila la heri. Poa. Bwana, tumetoka hapa na tunaendelea kusonga mbele na kile ambacho kipo kwa hapa Lushoto, ambapo mashabiki kila mmoja anazungumza vile ambavyo anajua yeye, na kikubwa ni gemu ya Young Africans ambayo inakwenda kuchezwa majira ya saa 1 pale kwa Mkapa, mahali ambapo Simba aliweza kuangamizwa jana na Raja Casablanca. Sasa nakutana na dada naye, huyu ni dada msomi, lakini licha kuwa dada msomi ni dada ambaye pia naye huenda anaweza akawa ni shabiki wa Simba au Yanga. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Christina. Richard Silas Sigara.
Christina Richard Silas Sigara.
Ndio.
Na mwe ni shabiki wa Simba Yanga?
Kwa kweli mimi kwenye ushabiki wa mpira sipo sana kwa sababu sio mpenzi wa mpira.
Kama haupo sana lakini upo kidogo. So kidogo wako upo wapi? Simba au Yanga?
Upo Simba.
Upo Simba.
Ndio.
Pole sana kupoteza jana.
Asante. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Sasa na jirani yako leo inakaaje?
Nani?
Yanga leo vipi?
Sijui, ngoja tuone kitakachotokea. So mtabiri sana, ila tuone kitakachotokea.
Sawa, shukrani sana. Huyo ni Christina amezungumzia hivyo, sio mshabiki sana lakini ni mdau kidogo wa soka, na katika udau wake kidogo wa soka bado ni shabiki wa Simba bwana, ipo hivyo. Lakini mbali zaidi na kile ambacho amekizungumza Christina ni kwamba yeye anaona kwamba Yanga hawezi kuzungumzia zaidi, ila asubiri dakika 90 za mtanange na kuweza kuja na matokeo ambayo huenda anaweza akayapata Yanga atakapocheza karata yake, aidha vizuri ama vibaya. Bado tuna nafasi ya kuweza kusonga mbele kuelekea hapa ambapo mambo mengi yanaendelea. Hapa nakutana na Simon bwana ambaye ni mfanyabiashara lakini pia atakuwa ni mdau wa soka bila shaka. Simon, mambo vipi bwana?
Kwa vipi?
Safi kabisa.
Mambo anasemaje?
Mambo yanaenda, habari ya shughuli?
Salama bwana, vipi hali?
Safi bwana, jua linawaka sana. Jua linawaka kuanzia huko mtaani tuliko mpaka mifukoni, lakini bila shaka mimi ni imani yangu kwamba mpaka umefika hapa basi biashara inaenda vizuri, si ndio?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah, si ndio?
Ndio.
Bwana, wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Mimi Yanga.
Wewe ni Yanga? Wana Yanga au ni ile mlete mzungu, ile ni ya Simba. Mzungu jana amechoma.
Simba. Mzungu jana amechoma. Kachomeshwa.
Amechoma mzungu si Brazil yule, lakini sasa Brazil kuna soka mzee, pila jingi imekuwaje jana?
Ah, ise, jana wamekamatwa, wamekamatika. Si unajua watu wale watu ni wa Morocco.
Yeah.
Eh. Alafu wa Morocco si unajua tena walienda kucheza na wapi kombe la dunia.
Na kombe la dunia kule akawasha nini?
Eh. Wakawasha, ndio wamekuja hapa sana Tanzania sasa kukiwasha zaidi, kuonyesha uwezo wa hali ya juu.
Eh bwana, kuonyesha uwezo. Wewe unachukuliaje ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu afu mtu akatoka kweli jana?
Wale jamaa walienda na matukio na matokeo ni hawa kusema kwa Mkapa hatoki mtu, na ni kiasi ambacho haitakiwi. Wewe na matokeo yako kwamba mfukoni eti nikifika kwa Mkapa hatoki mtu, hapana. Ile ni timu kubwa.
Sawa, bwana, tumeona wasemaji wa vilabu vyetu vya hapa Bongo wamekuwa wana ushawishi mkubwa kuliko hata matokeo ambayo tumepata uwanjani.
Eh. Mm.
Hii imekaaje? Je, Simba anaweza kumshawishi tena nani shabiki yake kuelekea pale kwa Mkapa kwenda kuangalia game zake zinazofuata, ama kutoka matokeo ambayo Simba ameyapata inaweza ikawa ndio imeisha hiyo?
Kwa kweli mimi ninavyoona mimi kama vile imeisha. Hizi mechi zinazofuata ni kama tu wanaenda kukamilisha ratiba ya hii michuano.
Ndio.
Kwamba mpaka sasa hivi tayari wamecheza mechi mbili alafu hawana pointi hata moja.
Hata moja ndio wa mwisho kwenye kundi.
Ndio wa mwisho kwenye kundi lao, ndio wa mwisho kabisa. Ni kwamba sasa sisi leo Yanga sisi tunaangalia karata yetu. Kwamba namna gani vipi, lakini sisi uwezekano wa kushinda mimi naamini leo upo. Kwa sababu mimi naamini kikosi changu ni kizuri, fresh, kinacheza vizuri.
Sawa, sasa kila mmoja anavutia kwake. Anasema mwamba ngoma avutie upande wake.
Mm. Eh.
Sasa Yanga hana rekodi nzuri anapokuwa nyumbani kwa Mkapa dhidi ya kumfunga Tuzalan pale na kuweza kutoa ile pacha na Al Hilal.
Mm.
Sasa leo anakutana na Awanguli kutoka pale Kongo, Kunguru pale kutoka pale Lubumbashi. Hii imekaaje mzee?
Eh. Hii kwa kweli ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu historia kwanza ya wale watu TP Mazembe ni kwamba hawajai kupoteza mchezo hata mmoja wapi hapa nyumbani kwa Mkapa. Kila wakija hapa Tanzania wanashinda, lakini mimi naamini mechi ya leo tumejipanga vizuri kwa kweli, tunaenda kuvunja rekodi, yaani rekodi inaenda kuvunjwa, umesikia?
Sawa. Sawa.
Yaani rekodi inaenda kuvunjwa leo sasa kwa Mkapa pale. Mimi naamini hilo kabisa, kwa sababu mimi na imani na kikosi changu kizuri kinafanya fresh.
Sawa.
Umeona? Robo finali lazima tuende kwa kweli. Robo finali tunapita.
Sawa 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 sawa.
Eh.
Bwana huyo ni Simoni ambaye yupo hapa Lushoto na amezungumza hivyo. Mimi nikushukuru sana na kila la heri. Tukutane saa 1 hapo jioni.
Haina no. Haya.
Bwana, tunasonga mbele na bado mambo ni mengi ambayo ni ya msingi zaidi, lakini kikubwa kila shabiki ana kauli yake na kila mdau ana kauli yake, na mbaya zaidi ni kwamba kila mmoja anakuwa na matokeo yake mkononi, lakini baada ya dakika 90 tunachokipata sicho ambacho tumetarajia. Ni matumaini yangu kwamba hata lile wazo la Mama Samia kwamba anatoa ile milioni 5, sio kutoa milioni 5 tu, anatoa milioni 5 lakini ushinde ndipo upewe milioni 5. Yaani sio kufunga unapigwa 3-2 alafu unasema kwamba uchukue milioni 5. Yaani upige na uchukue alama, ndicho ambacho ametuambia Mama Samia. Sasa kwa namna moja ama nyingine bado nafasi unayo kuendelea kufuatilia wengine ambao wanazungumza hapa, sababu leo ni siku ambayo ina crew kubwa ya watu na watu ambao tunao lazima tuzungumze nao kwa namna moja ama nyingine. Hapa tusonga mbele, mimi nipo hapa na nyuma ya kamera yupo mwamba ambaye anahakikisha mambo mengine yote yanaenda sawa. Sasa kwa mantiki hiyo tuelekee hapa. Sawa, kama unavyoona ni kwamba ni nyomi ya watu ipo hapa. Na hapa sio kwa Mkapa, no, hapa ni mtaani ambapo tumekutana na wadau kibao ambao wanaendelea na shughuli zao bwana. Mungu ni mwema, mambo yanakuwa ni mambo kama unavyoona biashara zinaendelea, lakini baada ya biashara kuendelea bado watu wanafuatilia soka. Watu wanafuatilia soka na katika soka ambayo inafuatiliwa ni kwamba watu wanataka matokeo. Sasa wewe lete siasa, usije na matokeo, sijui utaambia nini wadau. Bwana, gozi ndo kama hili hapa ambalo mwisho wa siku ni kwamba linachezwa kwa Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku siku ya leo. Bwana, kikubwa ni kwamba wewe endelea kutulia hapa. Tunaelekea hapa ambapo tunakutana na wadau wengine kadha wa kadha. Sawa. Na mwisho wa siku ni kwamba tu wewe tulia, endelea kufuatilia kwa sababu watu wapo kwa wingi mno. Watu wapo kwa wingi mno na kila mmoja atazungumza kwa namna yake. Kitu cha pekee ambacho kipo ni bwana, lakini mkutana na Mzamiru. Mzamiru pia naye anaweza akawa ni Simba au Yanga. Bwana kwaje? Kama kaa. Vipi mzee? Uhakika? Shida sio Tigo, shida ni sisi tunapenda mpira. Sawa bwana, mtaa ndivyo ulivyo ambavyo kila mmoja ana response yake juu ya kile ambacho unakifuatilia hapa kupitia TV yako kwa siku ya leo. Lakini kikubwa ni game ya Yanga dhidi ya TP Mazembe ambayo inachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku pale kwa Mkapa. Na jana tumeona mnyama Simba akiweza kucharangwa na Raja Casablanca. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hatuna matokeo sahihi ya game ya jioni ambayo bado kila mmoja anaiwazia kwa namna moja ama nyingine kwamba nini ambacho kinaenda kutokea. Kikubwa zaidi ni kumpa nafasi Yanga, anaweza akafanya jambo lolote la msingi, lakini Hiyo ni baada ya kuweza kuchanga karata yake vizuri. Mimi nikizungumza mengi nitakuwa naharibu kwa sababu mimi sio kocha, na licha kuwa kocha pia mimi sio shabiki wa mpira, ila mimi ni mdau wa mpira. Na ndio maana leo nakusogezea haya mengi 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 ili tuweze kujua kwamba tunazungumzaje hizi mambo. Bwana, bado shughuli zinaendelea, shughuli kadhaa, watu wanafanya biashara kwa sababu leo ni siku pia ya soko hapa Lushoto, lakini mbali na hivyo pia ni siku ambayo watu wanapata fursa ya kuweza kupiga story kadha wa kadha ambazo kikubwa na cha msingi zaidi ni habari nzima ya game ambazo zinaendelea. Ni weekend ambayo weekend ina mambo mengi. Kama hujapata fursa ya kukaa na familia, unaweza kupata fursa ya kukaa na familia kwa ajili ya kufuatilia habari nzima ya soka kwa weekend hii. Mengi yapo, mengi yapo, wadau wapo, na kikubwa tu ni habari nzima hii hapa ambapo unapata kuona kinachoendelea hapa kwa sasa. Na nikwambia tu maswali ambayo utajiuliza na maswali ambayo unajiuliza pia na mimi kwamba je, bwana anakutana na mwananchi hapa, mwananchi akiwa kwenye biashara pia. Anakula business. Unajua tunakula business tunapata fursa ya kuweza kukaa na kuweza kutazama mtanange saa 1 usiku za jioni siku ya leo.
Safi sana.
Bwana nakuaje?
Safi kabisa ndugu yangu, mambo vipi?
Poa kabisa. Jina nani?
Mimi naitwa Abdurrahman Kea.
Abraham Kea. Bwana, nianze kwanza kwa mtani wako. Jana ameweza kuchalangwa 3-0 kwa Mkapa, hatoki mtu lakini mtu ametoka. Imekaje?
Kiwango cha mtani na wale jamaa vitu tofauti. Wale jamaa wako juu kisoka. Japo kwa mtani hatoki mtu, lakini pale mtani hawezi. Amechemka pale.
Sasa kama kiwango cha mtani kipo chini kuliko kiwango cha Raja Casablanca, je, kiwango chako na kiwango cha TP Mazembe unakiwekaje?
Jambo la kwanza ngoja nikuulize. Pale pana wachezaji 6 wanatokea Sivita. Kwa maana wanafahamu wachezaji wa TP Mazembe. Kwa maana jambo pale kazi ipo.
Kazi ipo. Kwa hiyo unatabiri nini?
Mimi natabiri leo Yanga anashinda 3-0.
3-0.
Ndio.
Kwa hiyo 3-0 kuna ile milioni 5 ya kwanza, kuna ya pili, kuna ya tatu, M15. Hizo goli kwa mtazamo wako nani anaweza katupia nyavuni goli hizo?
Pale atatupia Aziz Ki na Mayele.
Mayele. Sasa nani atatupia, yani wanagawana vipi hizo goli tatu?
Safi sana. Kwa hizo goli tatu. Kwamba kwa tagawana kivipi hapo?
Kama Mayele anaweza kutupia 2, Aziz Ki 1, inakuwaje?
Sijakuelewa. Yaani sisi tunataka hapa mjomba tupate pointi 3. Hata tukishinda moja, tukishinda mbili, mradi tu pointi 3 tuzipate.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana, endelea na business. Jioni tukutane pale kwa Mkapa kwa ajili ya kufuatilia mtanange ambao unaendelea kwa siku ya leo. Asante sana. Sawa bwana, ni Lushoto mahali ambapo unakutana na watu kadha wa kadha wakizungumzia game ya leo, lakini kubwa zaidi ni kuweza kuona kile ambacho kila mtu ana mtazamo wake juu ya business. Na kwa mantiki hiyo nikwambie tu kwamba mimi sina mengi ya kuweza kukuambia kwa sababu mwisho wa siku game itachezwa pale saa 1 ambapo utapata kutazama mwenyewe na kushuhudia mtanange. Ni kawaida kuweza kuona mambo yakiwa yanaendelea, lakini watu wakiwa wanazungumzia kwa namna tofauti kabisa. Hapo wapo wadau, wapo kwenye biashara, wengine pia naona wakiwa wanachagua buti hapa. Bwana, ni biashara zinaendelea, si ndio? Bwana, kwaje?
Safi, haya kwema.
Kwema kabisa, habari kwako?
Salama vipi?
Safi, jina nani?
Naitwa Michael.
Michael.
Ndio.
Uzi ni uzi wa Man U, lakini bila shaka wewe ni shabiki wa soka pia kwa hapa Tanzania.
Mshabiki wa Simba kindakindaki.
Kindakindaki.
Ndio.
Sawa, kama shabiki wa Simba kindakindaki bwana, kwanza nikupongeze kwa kucheza mpira mzuri kwa sababu mmiliki mpira jana, lakini mbali na hivyo ni kwamba pia umepata matokeo ambayo sio ulioyataka.
Ndio.
Hii imekaaje?
Sawa. Kwa kweli wakulaumiwa ni viongozi kwa sababu kila siku wanaimba usajili, lakini usajili wanaofanya ni usajili ambao wanasajili wachezaji ambao sio wakubwa na wenzetu walishawekeza kwenye soka. Kwa hiyo kwa Tanzania bado tupo nyuma kisoka, kwa hiyo natakiwa tutie juhudi katika mpira wetu wa miguu. Ndio.
Sawa, bwana huyu anazungumza hivyo na nikushukuru mzee, lakini unazungumziaje game ya Yanga kwa siku ya leo kwa haraka haraka?
Kwa kweli kwa haraka haraka tunaombea Yanga washinde ili wote tusirudi. Tuwaombee wapate pointi 3 angalau watuwakilishe.
Kwa hiyo bendera isipepee nusu mlingoti.
Tusije tukarudi wote nyumbani.
Basi bendera iende juu bwana, endapo Yanga anaombea ushindi na mshabiki wa Simba huyu hapa. Tunashukuru sana mzee kwa hiyo hapo sawa. Bado tupo na tunaendelea. Lakini kikubwa zaidi ni habari nzima ya marejeo ama maoni ya wanasoka kutoka Lushoto ambao kila mmoja anazungumzia tofauti. Game ya jana ya Simba ambayo amepoteza, lakini pia game ya leo ambayo Yanga anakwenda kucheza na TP Mazembe. Mimi nipo na nyuma ya kamera Mwamba anahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Sasa kwa kuweza kumalizia tunasema kwamba hii ni Lushoto, mahali ambapo unaona biashara kadha zinaendelea, lakini mbali na biashara hizo ambazo zinaendelea pia nyomi ya watu ipo. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili, kila mmoja ana response yake juu ya kile ambacho anakiona ama anakitazamia kwenye mtanange wa leo. Sasa kwa mantikio nikwambie tu kwamba wewe usibanduke kwenye TV yako, endelea kubaki hapo kwa sababu yanayokuja mengi mazuri yanatokea hapa na sisi hatuwezi kuangusha. Bwana, kila laheri, tusubirie saa 1 usiku kwa ajili ya kutazama mtanange huo. Asante sana.
Bana, asante sana kwa kuendelea kuitazama TDL 24 Media. Kikubwa zaidi, endelea kusubscribe katika channel hii, taarifa mbalimbali tuweze kukusogezea pale ulipo. Asante sana.